Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa moyo mkunjufu, siku bora kwako na kwangu pia, nikualike katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leo kama ilivyo ada na utaratibu, kila uchwao kukuletea vipindi bora kabisa kupitia hapa Mtoro Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, studioni hapa nyuma ya kamera mwenzangu yuko Jafari Chingsi, msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Lakini kama ilivyo ada na utaratibu, kuwaalika hapa mashehe, walimu, maustadh, maustadhati, alhaji, hajati hapa kuja kuzungumza mada mbalimbali. Ikiwa leo ni siku bora, kipindi ni tiba na afya. Bado studioni hapa katika mwendelezo wa vipindi kadha, naye Dr. Omar Bihizi. Huyu ni mtaalam wa dawa bora kabisa ya ngaka, lakini pia ni mtu ambaye anapenda ujitibu mwenyewe. Ana kauli yake husema, msingi mkubwa wa mwanadamu ni afya. Vipi afya yako itetereke alafu ushindwe kutatua tatizo lako? Ngaka ndio mdhamini mkuu wa kipindi chetu, na leo tukizungumzia tiba na afya. Studioni hapa niko na Dr. Bihizi kama hivi ambavyo nimekutana maishia awali. Dokta, kwa mara nyingine hupenda mimi kukukaribisha kila tunapokutana hapa katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Shukrani.
Na huyu ndio ambaye niko naye hapa, na leo tukizungumza dawa mujarabu kabisa kuondoa tatizo gonjwa sugu, hususan kwetu kina baba, lakini pia inawasaidia kina mama wale ambao labda wana matatizo ya uzazi. Yote kwa yote nikizungumzia Kabongo Power. Dokta, leo tunaizungumzia Kabongo Power.
Sahihi.
Maana hili jambo iko ya unga, iko ya asali mbichi, lakini iko iliyochanganywa na michanganyiko ya dawa kadha wa kadha kama ambavyo tulizungumza katika vipindi vitatu vilivyopita. Kwa niaba tu ya watazamaji, moja kwa moja uingie hapo uwasalimie, halafu tuendelee na tiba na afya katika kipindi hiki cha hapa Mtoro TV.
Sawa sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia Masjid Mtoro Online TV.
Online TV.
Leo tena tumekutana, lengo na makusudio kutanabaishana na kujuzana na kufahamishana habari zinazohusiana na afya zetu. Afya ndio mtaji. Ukiona afya yako imeteteleka, jua kabisa pesa ulizokuwa ukizitafuta kipindi cha nyuma, wewe pamoja na afya yako, sasa hivi inabidi wewe na pesa zako mfanye kazi ya kuitafuta hiyo afya. Ndugu yangu, hususan wewe mwanaume na wewe mwanamke, ima umetatizika sana na ulipitia katika ujana ukakumbwa na ile scenario ya vijana kunyonga. Leo tumeleta somo maalum na lilo zuri ambao ni Kabongo Power. Kabongo Power ambao utakapoitumia itakuondoshea hayo madhara na maradhi yote yaliyosababishwa na kunyonga. Nikisema kunyonga, walio wengi itawatatizo, na walio wengi inawatatiza ni wale ambao hawako katika mambo hayo, lakini kwa watu waliopitia mambo hayo wanafahamu, na watu ambao hawakupitia mambo hayo lakini walikuwa au wako karibu na watu wenye kufanya mambo hayo wanafahamu.
Tayeb.
Kunyonga maarufu ni kupiga puchu au kupiga master, wengine wanaita masturbation, ndio kunyonga. Hivyo nakushaurini sana ambao bado mnaendelea na hiyo kazi muache, na ambao mlioacha na mmepata madhara makubwa, na kushaurini mtumie dawa Kabongo Power. Lengo na makusudio iweze kuondoshea hayo madhila na adha mnazozipitia. Ndio hayo ndugu zangu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tuache kutumia kunyonga ili tuwe katika hali iliyotarajiwa ama hali iliyo nzuri zaidi, kama hivi ambavyo kauli hii nikimaliza nayo hapa ya Dr. Bihizi akizungumza hivyo. Dr., vipindi kadhaa vilivyopita nyuma, siku wakati tunafanya kipindi hapa cha Kabongo Power, ulitoa ofa ya watu 100 wa kwanza.
Naam. Sahihi. Sahihi.
Matokeo yake ilikuwaje?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wengi wamekuja wametumia, mashallah, alhamdulillah.
Ndio.
Na pia kuna matesta wetu ambao wao ndio kila dawa tukitayarisha wao ni wa kwanza kuitumia, nao wamepitisha viwango kwamba hii ni best best best.
Tayib.
Haijalishi ni mwanamke wala haijalishi ni mwanaume, ili mradi tu una matatizo ya nguvu za kiume, ima yanasababishwa na kunyonga, bi maana kufanya punyeto, kupiga masturbation, au yanasababishwa na maradhi mbalimbali ya kibiolojia kama vile sukari, pressure na magonjwa mbalimbali. Ukitumia Kabongo Power, mashallah utaenjoy.
Na ile ofa ambayo uliitoa kipindi kile, nadhani mwezi sasa ushakatika huu.
Sahihi.
Inaendelea au tayari ushakata kwa sababu umepata majibu yaliyo
Ile nilitoa kwa watu 100 wa mwanzo.
tayib
Kwa hapo mbeleni tena nitatoa ofa nyingine ya hii Kabongo, kwa sababu Kabongo kama Kabongo tumeiweka.
ya hii Kabongo au ya dawa nyingine sehemu tatu.
Sehemu ya kwanza ni Kabongo Power ambayo ni poda.
Tayib.
Sehemu ya pili ni Kabongo Extra.
Hebu kabla hujafika kwenye hii extra hapa, hii poda, unadhani labda watazamaji ukiwaambia kwamba Kabongo poda, yani Kabongo Power ya poda, atatatizika kidogo.
Sasa ukisema Kabongo Power ya poda ni maana ni Kabongo Power iliyosagwa, yani ule mti ule kabongo wenyewe umesagwa, sasa ni unga, ndio maana tunaita poda.
Naam. Ya unga. Okay.
Na ukisema Kabongo Power Extra ni maana ni ile ile Kabongo Power ya unga, lakini imeongezewa, ambapo tumeimix na asali na tukaianika juani kwa muda wa siku 2.
Sawa. Tayib.
Lakini hii sasa sisi tulizidisha, yani tumeanika ndani ya wiki, umeona, ili mzigo uwe wenyewe. Alafu pia kuna Kabongo Power Special, umeona? Hii Kabongo Power Special nayo iko vizuri mno. Yenyewe ukiitumia, wakati unaitumia hapo hapo inakupa majibu. Wakati inateremka ndani ya tumbo, inapita kwenye koo, unaisikia kabisa huu mzigo wa maana. Na ukishaitumia Kabongo Special, utakachokiona cha kwanza ukienda uani, utajisaidia haja kubwa nyingi ambao bila kutumia nguvu nyingi ya kujikema, kwa sababu inaenda kufungua mishipa yote iliyojifunga.
Tayib.
Kama ulikuwa na matatizo ya choo kikubwa kitarekebika. Na pia hata wale ambao mnatatizika na matatizo ya kibofu cha mkojo, mtu ana bana na mkojo akienda kukojoa mpaka tena atumie kwa mkojo ukitoka unatoka kidogo afu mwingine unajikata.
Nguvu.
Sawa, baadhi yao ni vibofu vya mkojo vimeingia baridi, na baadhi yao wameviharibu wao wenyewe kwa sababu ya kupiga master. Mtu anapiga master akishamaliza hapo hapo anapitwa wala usingizi analala. Hivyo inapelekea kumsababishia hayo madhara ya njia ya mkojo. Lakini ukitumia Kabongo Power itaenda itaondosha yale matatizo. Na kama kuna vimbe vimbe ambavyo vimetokana na yale manii kukauka, yani kwa muda mrefu mpaka yakakauka, pia vitayeyushwa, vitaondoka. Ndio uzuri wa kutumia Kabongo Power.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tumia kwa usahihi haya matumizi ya hizi dawa vile ambavyo unaelekezwa. Na leo kipindi ni Tiba na Afya, tukizungumzia Kabongo Power. Ziko za namna tatu, matumizi yake ni hayo ambayo unatakiwa uyazingatie vile ambavyo imeelekezwa. Baada ya tangazo hili tunarudi kuendelea na kipindi chetu. Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, baada ya tangazo hilo la Ngaka, dawa mujarabu kabisa kwa ajili ya kuwaondoa ama kuwafukuza wachawi na wanga, lakini pia ni dawa ambayo inaleta matokeo mazuri kwa wale ambao wana matatizo ya mashamba yao, nyumba zao hazikaliki, lakini hata maofisini pia ukiingia unatamani utoke muda huo huo. Ipo hapa dawa bora kabisa ya Ngaka ambayo ni mjarabu kwa tatizo hilo na ndio wadhamini wakuu wa kipindi hiki. Dokta, tukirudi katika kipindi chetu pale ambapo tuliishia kwamba mara tu baada ya kutumia Kabongo na kama ulivyozungumza kwamba ziko za namna tatu, kuna Kabongo powder, Kabongo extra, lakini kuna Kabongo special. Hii kwa ajili ya kurudisha hadhi ya kiafya kwa yule ambaye ameathirika, aidha mwanaume ama mwanamke akiwa anasumbuliwa na sehemu za kizazi. Lakini pia ukaielezea namna ambavyo inafanya kazi nzuri ya kufungua mirija pindi unapoenda chooni kule kujisaidia, nitumie lugha hiyo. Matumizi yake ya chakula, unakula hii dawa kwanza ama unatakiwa ule chakula? Na kama unatakiwa ule chakula, labda inatakiwaje hapa ufanye nini alafu ndio upate Kabongo Power kwa ajili ya kwenda sasa kuifanya hii dawa, kwa sababu unavyozungumzia inaonekana nguvu yake ni kubwa.
Sahihi. Ni kwamba Kabongo Power ni dawa, kwanza ukiangalia utaidharau kwa sababu itakuwa katika hali ya uchache. Mbona dawa yenyewe chache? Lakini Kabongo Power utendaji wake ni mkubwa. Ukipewa Kabongo Power ima imekorogwa katika asali ukanywa, wakati umeenda kwenye show utahisi uliwekewa na Viagra. Na sio Viagra, ni mti tu wa Kabongo Power. Umeona? Kwa katika upande wa utendaji wake au matumizi yake, matumizi mazuri ya Kabongo Power, kula kwanza ushibe, alafu ndio utumie Kabongo Power. Hapo utaenjoy. Usipokula ukashiba, unaweza kuhisi unauma malaria. Umeona? Yaani unaweza kuamka kama vile viungo vina umamua, yani kama vile uchovu uchovu, uvivu uvivu, usingizi mwingi. Kwa sababu hapo wewe mwenyewe utajua hapa chakula ni chakula hakitoshelezi. Lakini ukipiga mzigo wa maana, ukala chakula cha maana, ukaipiga Kabongo Power, utaenjoy. Utapiga shughuli zako vizuri na yenyewe inaendelea na mchakato. Sawa, uzuri inapenya katika viungo vyote kwenda kusafisha na kuondosha yale madhara yaliyosababishwa na wale waliopiga masturbation. Kuna wengine hawakufanya masturbation, isipokuwa ugonjwa wao mkubwa ni kuangalia picha za ngono.
Tayeb. Naam.
Sasa picha za ngono zina hack kwenye ubongo kiasi kwamba
Wenyewe wanasema zinaathiri saikolojia ya kichwa.
wewe hupati raha mpaka uziangalie, na wengine utakuta hawezi kulala mpaka angalie, afu ndo anapata usingizi.
Angalia.
Sasa ile inaathiri kwa sababu gani? Wakati unaangalia uume unapata hamasa, unasimama.
Unasimama
Ukishasimama inaenda hivyo, unaona haukidhiwi haja yake, na wenyewe unashuka unalala.
taratibu.
Sasa vile unakuwa unapunguza nguvu zako taratibu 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 taratibu, inafika kipindi nguvu zinapungua, kwa maana ya kupungua. Na jambo jingine kwa wale walio ambao huwa wanapenda kufanya tendo la ndoa, maandalizi yao ni kunyonywa sehemu za siri.
Naam.
Tushaeleza katika vipindi vilivyotangulia kwamba ndani ya mate kuna kemikali ambayo ina asidi kali, kazi yake ni kumeng'enya vitu vigumu kuwa vilaini. Na ikimeng'enya vitu vigumu kuwa vilaini, na ukichukulia hata mfano mtoto mdogo au mtu yoyote anayenyonya vidole vyake, utakuta vile vidole vinavyonyonywa vimekuwa vilaini mno na vimelegea sana, vimesinyaa kwelikweli. Sawa sana wewe unayenyonywa sehemu zako za siri. Kama ni ume utalegea mno, hata ukisimama linakuwa kama liteketeke fulani, kama lijongojongo fulani, kiasi kwamba hata ukifanya tendo la ndoa ile pushi kubwa itakuwa utumie pulling kubwa inakuwa inadolola, kwa sababu wewe unatumia force kubwa, hali ya kuwa mzee naye amefanyaje, amesinyaa, amedolola. Kwa hiyo yani kama vile unafanya mchezo fulani, na huku kwenye upande wa tendo la ndoa patakiwa ufanye kama kufanya, sio kugusagusa. Tendo la ndoa litaki hivyo. Ndio maana baadhi ya watu katika ndoa zao wanapata mitihani, wanakuja kuharibiwa wake zao na vijana ambao wako katika hayo mambo. Hivyo nawe nakushauri, kwako ni starehe sawa, lakini ndani yake kuna madhara. Lakini ukiona hayo madhara unaweza kuyamudu, unaweza kuendelea, kwa sababu ushauri huwa unaangaliwa, ima ukubali au ukatae. Hayo ndio yangu, ndugu yangu.
Ushauri huwa unatolewa, ima ukubali wewe mwenyewe ama ukatae. Hii ndio kauli ya mtaalamu wangu hapa studioni katika kipindi hiki cha Tiba na Afya, nikimzungumza Dr. Bihizi akielezea namna hiyo. Wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Wakati tunazungumzia Kabongo, Dr., kipindi kile tumalizie swali hili la mwisho.
Sahihi.
Tulizungumza kwamba hakuna dawa ambayo lazima iende na mbadala wake, na tukazungumza kwamba Kabongo ili ifanye kazi vizuri lazima iende na Mjafu Power.
Sahihi.
Hapa leo tumezungumzia hizi zote tatu, Kabongo Poda, Kabongo Extra na Kabongo Special.
Sahihi.
Katika matumizi haya ambayo labda mtazamaji atapiga simu na kuhitaji, ambaye yeye ni mwathirika wa hilo, atahitaji pia kupata sasa na hii Mjafu Power.
Uzuri hata kwa mtu anayeumwa malaria huwa akipewa mseto lazima upewe na painkiller ambayo ni Panadol.
Panadol Taibu.
Lengo na makusudio kwa ajili ya kufanyaje?
Kuipoza
Kuipoza ile nani mseto.
au nani wanasema medical balance
Aha. Kwa hiyo ukitumia mseto ukatumia na Panadol utaenjoy wewe mwenyewe mtumiaji. Lakini tumia mseto peke yake uone show yake. Kwa hiyo hata Kabongo Power tunawashauri, yani dozi yake ukichukua Kabongo Power basi vinaambatana nani na Mjafu Power.
na Mjafu Power
Lengo la makusudio kwa ajili ya kuipoza Kabongo Power. Ukichukua Kabongo Extra unachukua pia na Mjafu Power. Lengo la makusudio kwa ajili ya kuipoza Kabongo Extra.
Kabongo.
Pia ukichukua Kabongo Special inatakiwa pia uchukue na Mjafu Power. Lengo la makusudio kwa ajili ya kuipoza Kabongo Special. Ukifanya hivyo ukatumia, matokeo kwanza utaona kwa muda mchache, muda mfupi. Halafu pia haitakusumbua. Umeona? Kwa ndani ya muda mchache tu wewe mwenyewe utaona umerudi katika hali yako ya awali na utaenjoy katika maisha yako.
Dokta, kwa kumalizia tu kabla hatujaingia studioni hapa kufanya kipindi, niliingia kwenye mtandao nikaona kuna mmoja wa watu ambao wamepata dawa hii ya Kabongo Power kutoka kwako, anasema Dokta, hii dawa mbona ina uchungu uchungu, labda ile imetokana nini?
Na sahihi. Sahihi.
Labda kwa faida yake, hebu mjibu hili.
Ni kwamba dawa zilizo bora na nzuri kwenye upande wa matibabu hasa hasa ya nguvu za kiume, matatizo ya ngiri na matatizo ya chango hususan kwa wamama, best na nzuri huwa ni chungu. Na pia hizo hizo dawa ambazo ni chungu, tumefanya pia utafiti na uchunguzi na ugunduzi, tukaja kuona ni nzuri sana kwenye kuzalisha CD4. Yaani hizo dawa ambazo sana sana za nguvu za kiume au za ngiri ambazo zenye asili ya uchungu, ukizitumia kwa ajili ya kuzalisha CD4 zinazalisha kwa haraka mno na CD4 kwa wingi sana. Umeona? Na ndio maana kwa mfano Kabongo Power ukiitumia, kwanza inataka uwe umekula sana chakula tena kingi cha kutosha, ndio utendaji wake utaupenda. Halafu pia ukiitumia Kabongo Power, lile swala la kufunga choo linaondoka, na swala la mkojo ukawa unasumbua sumbua pia na lenye linaondoka.
Sisi wa mjini hapa tunapenda kula chipsi.
Ushauri wangu ni kwamba ukiwakataza kabisa moja kwa moja watu kula chips ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu kuna mtu mwingine mazingira yake mwanzo mwisho ni lazima ale chips.
Tayeb. Ale chipsi.
Kwa hiyo nakushauri wewe unayekula chips, jitahidi na pembeni uwe na hivi vyakula vyenye fiber, yani nyuzi nyuzi, hii matende au ndizi, tikiti maji, tangawizi. Lengo na makusudio, kwa sababu chips ukishakula inaingia tumboni na geuka inakuwa tope, alafu yale ni mafuta. Ukitaka tu mfano mzuri, kamua zile chips uone mafuta yatakayotoka. Umeona? Haya mafuta yanatumia kukaangiwa chips ni mafuta kiafya ambayo hayafai, kwa sababu utakuta yamekaangwa labda mwezi mzima yanakaangwa tu chips. Umeona? Hasa kwa afya unakuta sio nzuri. Kwa hiyo nakushauri, kwa sababu kuacha haiwezekani, nakushauri kila basi wewe unapata na vitu ambavyo vinafanyaje vitakusaidia kwenda kuondosha yale madhara ambayo yatasababishwa na hizo chips.
Nikushukuru mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi cha Tiba na Afya kutokea hapa Mtoro TV kinatamatika hivyo kwa kauli hii ambayo dokta amemaliza nayo.
Tuko pamoja.
Hasemi kwamba usile chipsi, lakini kama tu utakula chipsi Hakikisha kwamba kunakuwa na vinyongeza nyongeza kule pembeni, aidha tende, ndizi amezungumza, tangawizi, ili iweze kusaidiana na zile chips ambazo utakula. Lakini vyema upate chakula tu chenye nguvu nzuri, ule chakula chako utumie dawa hii, basi majambo yakae motulivu kabisa kuweza kukusaidia kwa wewe ambaye unaasibiwa na maradhi haya. Nyuma ya kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chinks, kamera namba 2 alikuwepo Zuberi mwana wa Kisuli. Studioni hapa nilikuwa na mgeni wangu katika kipindi hiki cha Tiba na Afya, Dr. Omari Bihizi. Dr. nikushukuru sana.
Nami nashukuru kushukuru.
Karibu tena studio hizi.
Shukrani.
Hii ni baraka ambayo tunaondoka nayo kwako. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia tu, nikutakie maangalizi ama maandalizi yaliyo mema kuangalia vipindi vijavyo kutokea hapa Mtoro TV. Ni sign out kwa kukwambia wabillahi tawfik.